Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo nimeona nizungumzie kidogo hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea sahabi jalil Muadh bin Jabal radhiallahu anhu pale alipomwambia akhlis dinaka yakfika alqalilu min alamal. Akhlis dinaka yakfika alqalilu min alamal, au yakfika alamalu alqalilu, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia kuwa na ikhlas katika mambo yako ya kidini, basi hata dogo katika tendo litakutosha. Kuwa na ikhlasi katika dini yako, katika mambo yako, ukifanikiwa hilo, basi hata chache katika matendo itakutosha. Nimeona nimekuja na nije na hadithi hii ambayo imepokewa na Imam Baihaqi katika Shu'abul Imani yake na Abu Naim katika Hilyatul Awliya na kama Hakim na wengine katika wanachuoni wanaizungumzia hadithi hii. Maana yake nimeiona ni nzuri sana. Leo tunafeli katika mambo yetu, pamoja kuwa ni mengi makubwa mazuri yanavutia ukiyaona, yana maneno mengi, lakini yanaweza kuwa yasiwe na tija duniani na akhera, kwa sababu tu nia zetu zimekosa ikhlas. Na tunapozungumza ikhlasi, tunachokusudia ni mtu kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya watu, si kwamba asifiwe wala atajwe vizuri wala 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 wala. Hata juzi juzi mtu mmoja aliwahi kuniuliza katika rafiki zangu wa karibu, vipi siku hizi hata mashekhe sisi tunasema lakini tija haipatikani? Nikamwambia inawezekana tatizo letu sisi kama sisi tunaosimama mbele za watu tunayafanya yale sio kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunayafanya kwa ajili ya sisi wenyewe, ima tusifiwe au kwa ajili ya matakwa ya kilimwengu. Ndio maana tunasema sana, lakini hakuna wanaoelewa. Kwa vile lengo letu ni kusifiwa, basi tukisema sana, alhamdulillah, tunasifiwa, tunasifiwa sana sana. Binafsi mimi mwenyewe nakutana na watu chungu za bwana, Walidi unasema.